Na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali ripoti kwamba yapo majeshi kutoka Jubaland yaliyovuka mpaka na kuingia huko Mandera kutoka Somalia. Waziri huyo ameyahusisha madai hayo na kile alichokitaja kuwa ni propaganda za kisiasa zinazolenga kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Anajiri wakati wasiwasi ukiwa umetanda miongoni mwa wakazi wa Mandera na viongozi wao. Bramwell Bwire ana maelezo mengi zaidi.
Hali tete inaendelea kuongezeka katika eneo la mpaka kati ya Kenya na Somalia kufuatia madai kuwa majeshi kutoka Jubaland yamekuwa yakifanya operesheni ndani mwa kaunti ya Mandera. Madai hayo yamezua ghadhabu kubwa miongoni mwa baadhi ya viongozi na wakazi wa eneo hilo.
It is a concern, just like it is a concern to the rest of the country on issues that have been raised. They're extremely weighty issues, and I do not want this committee to politicize extremely important and delicate security issues of what could be happening in Mandera.
Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekanusha vikali madai hayo. Akizungumza katika kaunti ya Busia, waziri huyo amelaumu wapinzani wa kisiasa kwa kueneza kile anachokiita taarifa za uongo zinazolenga kuharibu sura ya serikali.
At the moment, there is no cause for alarm. There is no politicization of security is not necessary. I know there are some people who want to score cheap political benefits from it. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong with opposition leaders and any other person on matter of security.
Murkomen pia ameelezea kuwa japo wakati mwingine baadhi ya watu huonekana wakivuka kutoka Somalia kuingia Kenya, wengi wao ni raia wanaokimbilia hali ya kutokuwa na usalama inaendelea katika taifa hilo jirani.
Si kwa mara moja tu, mara nyingi vita ama malumbano ikizidi upande wa Somalia, utaona watu wanatorokea upande wa Kenya, na hiyo kutorokea kwao hapa si kwa mwaliko wa Kenya, ni kwa sababu wanatafuta usalama, na wakati wanatokezea inaleta pia changamoto kwa wananchi.
Na huku maswali kuhusu uhuru wa Kenya na kuhusu hali halisi ya mambo kwenye eneo hilo yanapozidi kuzuka, serikali sasa inasema itaimarisha upelelezi na ushirikiano wa kisheria na kishahidi katika mpaka huo. Bramwell Bwire, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa yote niruhusu nipate mapumziko mafupi, la nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.
Life is about.